Ni time ya kupeana update mtu wangu. Kama huja subscribe channel hii e bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana za usajili, hususan usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Hapa ndipo mahala pake. Cha kufanya, gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Sisi kila siku tunadondosha taarifa mpya humu ndani. Gusa tu neno subscribe, taarifa zote utakuwa wa kwanza kuzipata. Taarifa za kambi ya Simba kule nchini Misri, maandalizi yanakwendaje? Na je, mashine zinaendelea kushuka kuelekea msimu mpya ambapo dirisha la usajili lipo wazi kwa sasa. Taarifa hizo zote utazipata hapa. Na Simba wamepanga kutambulisha mshambuliaji mwingine siku yoyote kuanzia hivi sasa. Taarifa hiyo itakujia hapa. Kwa upande wa Yanga nao pia wanaendelea na masuala ya usajili, hivyo taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga unazipata hapa. Leo nimemleta kwenu Austin Odhiambo, huyu kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Kenya. E bwana, huyu ananukia mitaa ya Msimbazi baada ya kuonyesha ubora mkubwa katika michezo miwili na kuisaidia timu yake ya Harambee Stars ya Kenya kuweza kukusanya alama 4 mpaka sasa. Alifunga mchezo wa kwanza na amefunga pia mchezo wa pili, na huyu ndiye anazungumzwa kuwa yeye ndiyo Chama. Bana Chama ama Clatous Chama, the way anavocheza ni mchezaji ambaye ana maarifa makubwa sana jinsi ya kupeleka mpira, kukokota mpira, kupiga pasi na kuweza kufunga. Austin Odhiambo anafananishwa na Chama ndani ya mitaa ya Msimbazi. Endapo Simba wataipata saini ya mshambuliaji huyu wa Kenya Austin Odhiambo, basi Simba atakuwa amempata yule Clatous Chama ambaye kwa sasa hayupo ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Odhiambo anasifika kwa skills na ni mtu ambaye ana akili sana akiwa na mpira, hana haraka. Yes, pasi zake ni za uhakika na chenga zake ni za uhakika na miondoko yake ni ya uhakika. Ana jicho la kuona na kupenyeza pasi kwa uharaka kabisa. Huyu ndiye Chama mwingine ambaye Simba wanakwenda kumpata kuelekea katika msimu mpya wa 25 na 26. Simba bado hawajakamilisha masuala ya usajili kwa sasa, bado wanaendelea kuangalia nyota ambao watawafaa kuelekea michuano hii ya Chani ambayo inaendelea Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Na macho ya kocha Fadlu Davids yametua kwa mshambuliaji huyu wa Uganda Austin Odhiambo ambaye mpaka sasa ndiye top scorer wa timu ya taifa ya Kenya, ambapo kwa sasa tayari ameshaweka kambani magoli mawili na akisaidia timu yake ya taifa ya Kenya katika michuano hii ya CHAN ambayo inaendelea kwa sasa kuwa na alama 4 baada ya kushinda mchezo wa kwanza na kutoka sare pia mchezo wa pili. Austin Odhiambo, moja kati ya viungo bora kabisa washambuliaji ambao wanatazamiwa kutua kunako klabu ya Simba kuelekea msimu mpya wa 25 na 26, ni miongoni mwa taarifa ambazo hupaswi kuikosa mtu wangu. Cha kufanya, gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za Simba utazipata hapa, usajili wote wa Simba utaupata hapa, usajili wote wa Yanga utaupata hapa, na tayari tumeshafanya hivyo. Taarifa nyingi za Yanga, taarifa nyingi za Simba tumesha kudondoshea humu ndani, na taarifa za kambi ya Simba kule nchini Misri. Sisi tuko sambamba na kambi ya Simba pia, taarifa nyingi, update nyingi, mazoezi ya Simba, taarifa tunazi-update humu katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Leo tulikuwa na taarifa hii hapa, Moses Odhiambo, huyu ni Austin Odhiambo, yes, ambaye anawindwa na klabu ya Simba baada ya kuonyesha ubora mkubwa katika michuano hii ya Chani baada ya kuisaidia timu yake ya Harambee Stars pale nchini Kenya kufikisha alama nne katika kundi lao baada ya kufunga mabao mawili ambao Kufunga mabao mawili mpaka sasa. Ushindi wa kwanza alisaidia timu yake ya Harambee Stars ushindi, na mchezo wa pili pia dhidi ya Angola wakatoka sare ya bao 1-1, na Austin Odhiambo ndiye aliyefunga bao hilo la sare ya bao 1-1 dhidi ya Angola. Na huyu ndiye Chama mwingine ambaye Simba wanamtazama kuelekea dirisha kubwa la usajili. Austin Odhiambo, mashine kweli kweli yenye uwezo wa kupiga chenga, wa kupunguza na wenye maarifa makubwa kifia katika age ya 18 ya mpinzani. Hivyo ni miongoni mwa mali ambayo Simba wanaivutia kazi chini ya kocha Fadlu Davids katika michuano hii ya Chani, ambapo Simba bado wanaendelea na usajili. Kuna baadhi ya wachezaji pia watapewa thank you na kupisha wengine katika michuano hii ya Chani. Hivyo taarifa ambayo nataka nikudokeze ni kwamba Austin Odhiambo ni miongoni mwa majina ambayo tayari yapo katika faili la mabosi wa klabu ya Simba chini ya kocha Fadlu Davids kuelekea kuboresha katika kikosi chao kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. E bana, Yanga nao pia wanaendelea na masuala ya usajili ambapo dirisha la usajili lipo wazi kwa sasa. Hivyo taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Leo tulikuletea taarifa hii hapa. Austin Odhiambo, mali haswa kutoka nchini Kenya, ambaye analibeba taifa lake la Kenya mabegani baada ya kuipatia alama 4. Yes, na yeye pia amehusika katika ushindi wa mabao yote. Mchezo wa kwanza alifunga na mchezo wa pili pia akafunga, ambao umetoka sare dhidi ya Angola. Huyu ni Austin Odhiambo ambaye anatazamiwa kuwa ni Clatous Chama mpya wa Simba ndani ya klabu ya Simba kuelekea msimu wa 25 na 26. Ni hayo tu mtu wangu, usisahau kusubscribe ili usiweze kupitwa na taarifa zote hususan masuala ya usajili.